Kalla, na wakome, kalla, na wakome, kwa sababu hii ni rad'u lilmustahzi'in walmukadhibin, kuwakemea na kuwakanya wenye kufanya istihzai na wenye kukadhibisha, na wakome. Walqamar, ninaapa kwa mwezi, huwa ayatul layli, naapa kwa mwezi. Wal-layli, na ninaapa kwa usiku, idha adbar, pindi unapoondoka. Idha adbar, idha walla wa dhahab. Pia imesomwa Nafi amesoma, amesoma Hamza, amesoma Hafs kutoka kwa Asim, pia amesoma yani qiraji, afwan, hawa wamesoma kaishwa al-laili idha adbar, lakini wamesoma waliobakia kina Hisham, yani Ibn Amir, Abu Amri al-Ala na wengineo wamesoma wal-laili idha dabar. Maana yake ni moja, wal-laili idha dabar, na usiku pindi unapoondoka, pia dabara wa adbar. Wasubhi, na asubuhi, na ninaapa kwa asubuhi vile vile, idha asfar, pindi inapopambazuka, ay adaa wa nkashaf. Viapo vitatu hivyo Allah amevileta, anaapia nini? Innaha, hakika huo moto. Innaha, inasemekana inarudi kwenye siku ya Kiyama, kama alivyolieleza hilo al-Imam na kulichagua al-Imam Ibn al-Qayyim katika At-Tibyan, ana kitabu cha At-Tibyan fi aqsam al-Quran. Yeye anasema innaha, dhamiri katika innaha yaudu ala al-qiyama, innaha, hakika hicho kiyama, sawa. Lakini pia innaha, hakika huo moto, la ihda al-kubar, la ihda al-kubar, ni moja kati ya balaa kubwa. La ihda al-kubar ni moja katika balaa kubwa, na imekuja katika sura nyingine kusifiwa moto kuwa al-kubra, wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, kusifiwa moto kwamba ni mkubwa. Na kubar ni jamu ya kubra, muannath ya al-akbar, na pia hufanywa jamu al-kubar ala kubrayat, kwa maana kwamba moto ni moja katika mabalaa makubwa kabisa ambayo hajawahi kuyaona mwanadamu. Ya ibn al-mualla nazalta ihda al-kubar dahiyatu ad-dahr wa samma'u al-ghabar nadhiran lilbashar, hali ya kuwa ni wenye kuwaonya watu. Nadhiran, hali ya kuwa ni wenye kuwaonya albashar, watu. Kwa akiambiwa watu, waljinnu lahum tabaa. Liman shaa minkum, kwa anayetaka miongoni mwenu, anataka kuamini, ay yataqaddama au yataakhar, kuendelea na imani au kurudi nyuma kwenye ukafiri. Liman shaa minkum, kwa anayetaka miongoni mwenu, ay yataqaddam ay bil iman, kuendelea na iman, au yataakhar, au kurudi nyuma kwenye ukafiri, bil kufri wal isyan, kwa ukafiri na kwa maasi. Pangeadhiniwa, alafu baada ya adhan tukamalizia kullu nafsin bima kasabat rahina mpaka mwisho wa sura. Hii sura ina aya 56, tushafika aya ya 37. Tayeb, bismillah. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ilichokitenda ni yenye kufungwa. Kullu nafsi, kila nafsi, bima kasabat, kwa ilichokitenda, ay bima amilat. Kwa hiyo inahtamili kuwa pia maana masdaria, ay kullu nafsin bikasbiha au bikasbiha, kila nafsi kwa chumo lake, rahina ni yenye kufungwa, ay mahbusatun ala amaliha. Lakini pia inawezekana ma ikawa mausula, ay kullu nafsin billadhi kasabat, ay billadhi amilat. Hapa rahina imekuja kwa ta'nith, rahinatun.
Kwa sababu ya kuchunga ule muannath ulioko pale, kullu nafsin bima kasabat rahinatun. Lakini pia imekuja kwa tadhkiri katika suratu Tur, kullu mri'in bima kasaba rahinun. Kisha akawavua hapa ahlul imani, anasema illa ashabal yamin, isipokuwa watu wa kuume, au isipokuwa watu wa upande wa kuume, isipokuwa watu wa upande wa kuume, watu wa kuliani, wa upande wa kulia. Fi jannatin, watakuwa katika pepo. Yatasaalun, wanaulizana, anil mujrimin, kuhusu watu waovu, yani makafiri, kama ilivyokuja wa aqbala ba'dhum ala ba'dhi yatasaalun, wataelekea baadhi yao kuelekea baadhi nyingine, hali ya kuwa wanaulizana. Kwa hiyo watawauliza, wanaulizana kuhusiana watu wa motoni, watu waovu, makafiri. Ma salakakum fi saqar, maana yake ayu shay'in adkhalakum fi saqar, ni kitu gani? Ma salakakum, wataulizana ni jambo gani salakakum fi saqar, lililowatia kwenye saqar. Hivi mmefanya nini mpaka mkastahiki kuingia motoni? Hebu tuambieni. Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa ni katika wenye kuswali. Lam naku, hatukuwa huko duniani, minal musallin, ni katika wenye kuswali. Swala ikiadhiniwa sisi hatujali, swala itakimiwa sisi hatujali, Waislamu wataswali sisi hatutajiona, hatuhusiki, tuendelee na mambo yetu sisi kama kawaida, hatuswali. Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin, na hatukuwa na wala hatukuwa tukilisha maskini, hatutoi sadaka kuwapa wenye kuhitajia, kuwapa chakula mafakiri na wenye kukosa. Wa kunna nakhudhu, na tulikuwa tunaingia kwenye maneno ya batil, ma'al khaidin, pamoja na wenye kuingia. Watu wakizungumza maneno ya hujr watakdhibi walistihzai biayati llahi wa rusulihi, na sisi utatukuta tumekaa pale tunachangia. Wa kunna nakhudhu, na tulikuwa tunaingia katika maneno ya batil, ma'al khaidin, pamoja na wenye kuingia. Alkhawdu huwa aldhahabu fi alma'i thumma nuqila ila aldhahabi fi alkalami waltanaqul bilhadith thumma ghalaba ala alikthari min batil alkalam, mtu kukithirisha kuzungumza maneno ya batil, wama la yufidu min alhadith, na yasiyokuwa na faida katika mazungumzo. Wa kunna, na tulikuwa huko duniani, wa kunna, na tulikuwa nukadhibu biyaumiddin, tunaikadhibisha siku ya malipo, siku ya kiyama. Yaumiddin kwa maana yaumul jazaa. Hatta atana alyaqin, mpaka yalipotujia sisi mauti. Alyaqini hapa ni mauti, na hata ni ghaya, ni jumla al-arba allati qablaha. Tumeyafanya hayo yote mpaka mauti yalipotujia sisi, tukafa tukiwa katika hali hiyo, sisi hatukutanabahi. Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in, hautawanufaisha wao uombezi wa wenye kuombea. Fama tanfa'uhum, hautawanufaisha wao shafa'atu ash-shafi'in, uombezi wenye kuombea, hata kama tujalie kwamba kutakuwa na watu wataomba na kuombea wao. Fa inna Allaha la ya'dhanu bish-shafa'ati lil-kuffar. Allahu musta'an. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha kwamba kila mmoja atafungwa na atalipwa kwa amali yake. Falyawma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hivi leo haitadhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote, na hamtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiyatenda. Pia aya zinaonyesha na kuthibitisha kwamba kuna alkasbu lilabdi, mja pia huchuma, mwanadamu analo chumo lake. Kullu nafsin bima kasabat, ay bikasbiha au bima kasabat, bima amilat, billati amilat. Na pia aya zinaonyesha kwamba almu'minuna ndio ashabu yamin, waumini ndio watu wa kuliani, watu wa kuume, na almujrimuna ni ashabu shimali, ni watu wa kushotoni.
Na pia aya zinaonyesha kwamba watu wa peponi watakuwa wanaulizana habari za watu waovu. Iko wapi jamaa yetu ile? Jamaa gani? Si yule jamaa yetu ile kwa akija pale dukani kwa na maneno maneno sana, vipi? Abu yule finnar. Na yule ndugu yako fulani vipi yule? Abu yule kadhalika. Watu wanaulizana, fulani kwenda motoni, unaonaje hali hiyo? Watu waulizana na wajadiliana kuhusu wewe, hawakuoni. Mbona hatumuoni hapa? Naambiwa huyo amechukuliwa pelekwa motoni, pelekwa kwa watu wa kushotoni. Naudhu billahi minan nar. Pia kadhalika inaonyesha kwamba aya hizi zinaonyesha kwamba pepo ziko darajati, na ndio maana zikafanywa jamu. Na ushahidi wa ile hadithi ya Ummu Ar-Rubai' bint al-Bara, naye ni Ummu Haritha ibn Suraqa, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, Nabii wa Allah, ala tuhadithuni an Haritha, kwa nini usinisimulie kuhusiana na Haritha, Haritha bin Suraqa, mtoto wake, na huyu alikuwa aliuawa katika siku ile vita vya Badri. Asabahu sahmun gharb, ulimpata mshale mgeni wa ghafla, hakutarajia, amekaa mara ta mshale ukampiga akafa. Ilikuwa mauti yake ishaandikwa pale. Sasa mama yake akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie kuhusu mwanangu, fa in kana fil janna sabartu, akiwa yuko peponi mimi nitasubiri, nitafanya uvumilivu kwa sababu tayari yuko peponi. Wa in kana ghaira dhalika ijtahadtu fi alayhi fil bukaa, na ikiwa si hivyo basi nitajitahidi kwake kulia, tunalia namlilia mwanangu, lakini kama unanipa uhakika kwamba yuko peponi nitasubiri. Qala ya umma Haritha, ewe Ummu Haritha, innaha jinanun fil janna, ni janna, pepo nyingi katika janna. Wa inna ibnaka asaba alfirdaus al'a, na hakika mtoto wako amepata firdaus ya juu kabisa. Hadithi alhadith inda al-Bukhari. Umm Haritha alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa bishara hiyo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba usilie, tayari huyu katika janna. Naam. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pepo ziko jannat. Pia aya zinaonyesha kwamba al-kufaru mukhatabuna bifuru'i sharia min al-ma'murat wal manhiyat, makafiri pia wanasemeshwa kwa tanzu za kisheria, watakiwa waswali lakini kwanza wasilimu, watakiwa watoe sadaka lakini kwanza wasilimu, watakiwa wafunge lakini kwanza wasilimu. Na ndio maana walipoulizwa ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min al-musallin li'annahum mutalabuna bis-salah yuslimun wa yusallun thumma yusallun, taslimu kisha waswali, ndivyo wanavyotakiwa wao. Kwa hiyo makafiri pia na wao wataadhibiwa kwa kuacha mambo ya wajibu na kufanya mambo ya madhambi. Tuache haya. Kisha baada ya kutaja hali za mujrimina katika moto, akaanza kutaja tena kuwapinga mujrimina fi dunya, akasema mala famalahum, basi wana nini hivi, wana nini hawa? Ani tadhkirati mu'ridin, huu ukumbusho ni wenye kuupuuza. Fama lahum, basi wana nini wao, wana kitu gani? Ani tadhkirati mu'ridin, ukumbusho huu ukumbusho ni wenye kuupuuza. Wakisomewa Qur'ani wanapuuza. Wana nini hawa? Kaannahu, kana kwamba wao humurun mustanfira, ni punda wenye kuchanguka. Humur jamu ya himar, lakini muradi hapa ni himarul wahsh, kana kwamba wao ni punda milia, kwa sababu himarul wahsh huo upigwa mfano katika nafari wa shurud. Akitokea simba hivi utaona kundi la punda milia linachanguka, hawawezi kujikusanya kwamba bwana sisi tuko 200 hapa, tukimpiga mateke kila mmoja teke moja, huyu simba atakufa au atakimbia lal aqal. Kwa hiyo tusimame ni sawa sawa kiume, hawana akili hizo. Ndio waona ndio njia salama kwa, kumbe ndio mauti yao. Sasa makafiri hawa wao wanaona kuikataa haki na kuikimbia ndio salama kwa, kumbe ndio kwenye maangamivu kwao. Wangesimama wakasikiliza wakayatia akilini yale ya haki wakayakubali, lakini siku yapinga bad'a dhi bad'i, mwanzo mwanzo hata hujasikiliza, hujaelewa, hujafafanuliwa, tayari wewe chuki wapinga, hutaki kusikia, hapana hapana, hakuna. Sasa hawa ni kama mfano wa punda. Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia mfano huu, tena punda milia.
Farrat min qaswara, wanaomkimbia simba. Farrat min qaswara, wanaomkimbia simba. Qaswara ni al-asad. Nimesihi tafsiri hii kutoka Ibn Abbas, na ndio kauli ya jumhur ahli lugha, na ndio mashuhuri. Al-qaswara ni simba. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na yote hayo, bal wachilia mbali hayo yote, kwa sababu ni harfi idrab na intiqali, yani wacha hayo yote waliyofanya, upuuzi wote huo waliofanya. Yuridu kullu mri'in minhum, anataka kila mtu miongoni mwao, ayuta suhufan munashara, kupewa sahifa, ni kitabu chenye kukunjuliwa, mabsuta maftuha ghairu matwiya, anataka kupewa kitabu kwa mkono wake wa kuume. Kila mmoja katika wao anataka kheri. Kalla, kwa haki, naweza kusema hivyo. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Bal la yakhafuna al-akhirah, bali wao hawaiogopi akhira, kwa maana hawaiamini siku ya kiyama. Bal la yakhafuna al-akhirah, wachilia mbali hayo, wao hawaiogopi akhira. Kalla, kwa haki, innahu tadhkira, hakika hiyo Qur'ani ni wa'dhi. Innahu ay al-Qur'an tadhkira, ni wa'dhi, ni mawaidha. Bwana kama inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun, au ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Kwa hiyo innahu tadhkira, hakika hiyo Qur'ani ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, anayetaka atawaidhika nao. Liman shaa, faman shaa, anayetaka dhakarahu, atawaidhika nayo. Mtu anayetaka khairi basi, inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbih sabila, kama ilivyokuja katika Al-Muzammil. Wama yadhkurun, na hawatawaidhika. Wama yadhkurun, na hawatawaidhika, illa an yashaa Allah, illa akitaka Allah. Hawatawaidhika illa an yashaa Allah, isipokuwa akitaka Allah. Kwa hiyo mashi'atul ibada, mashi'atul ibadi mutawaqifatun ala mashi'ati Allah. Utashi wa mwanadamu umesimama kwenye utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Huwa, yeye Allah, huwa na yeye Allah, ahlu taqwa, ndiye anastahili kuogopewa. Huwa ahlu taqwa, yani huwa haqiqun bi an yuttaqa, yeye ni hakika zaidi kuogopewa. Wayutaa biamrihi, na kutiiwa amri yake. Huwa ahlu taqwa, yeye ndiye anastahili kuogopewa. Wa ahlu almaghfira, na ndiye mwenye kustahiki kusamehe, yeye ndiye mwenye msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yadhkuruna illa yasha Allah, huwa ahlu taqwa wa ahlu almaghfira. Nasal Allah ta'ala bimanihi wa fadlihi wa karamihi an yudkhilana aljannata bighayri hisabin wala sabiqati adhab. ونسأله سبحانه الفردوس الأعلى ونعوذ به من النار. Tumemaliza sura hiyo, SURATUL-MUDATHTHIR. Mbele yetu kuna Suratul Qiyama, tutaisoma kesho. La uqsimu biyawmil qiyama. Kama anasema qawluhu wal-layli idha adbara, bihasabi ma qara'ta was-sahih wal-layli idh adbara. Naam, pindi usiku na hapa kwa usiku pindi utakapoondoka. Fadhalika yawmun asir, sawabu yawmaidhin yawmun asir. Fadhalika yawmaidhin yawmun asir, basi siku hiyo ni siku nzito. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.